Moja kati ya kitu ambacho wasanii kutokea Afrika wanazingatia sasa hivi ni kuandaa vitu ambavyo vitawapeleka pia kimataifa, eh? Yes, nikizungumzia EPs ama albums, zinakuwa ni album fulani ambazo zina nyimbo fulani unique sana, lakini pia collaboration zinakuwa za maana kidogo. Sasa mwaka huu wa 2024 basi Tems pia ameamua kuachia ama kuja na album mpya ambayo ameipatia jina la Born in the Wild. Sasa hii itaachiwa June tarehe 7 mwaka 2024, lakini kwa sasa hivi ameamua kuachia listi ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album hiyo hapo, ambazo ni ngoma 18 ama unaweza kusema mikwaju 18. Na moja kati ya kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi ni kuona pia chance ama nafasi nzuri zaidi ambayo ameiweka hapa ndani kutokea nje ya Afrika. Hapa tunamuona J. Cole, huyu ni rapper kutokea nchini Marekani na atakuwepo kwenye album hii ya Tems, na nadhani pia hiyo ngoma itakuwa imezingatiwa sana kwa sababu tunafahamu lengo ama dhumuni la Afrika sasa hivi ni kuhakikisha muziki unaenda mbele. Kwa hiyo na imani kupitia hiyo ngoma kuna tuzo fulani zinaweza zikabahatika kutokea kwa Tems. Sasa nitakutajia ngoma ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Born in the Wild. Ya kwanza ni Born in the Wild yenyewe, itakuwa ni ngoma ya kwanza kwenye album hii. Ngoma ya pili itakuwa ni Special Baby ambayo amemshirikisha Interlude, lakini pia ngoma ya tatu ameifanya peke yake inaitwa Burning, na ngoma ya nne inaitwa Wickedness, ngoma ya tano inaitwa Love Me Jeje, ngoma ya sita inaitwa Get It Right akiwa amemshirikisha Asake, ngoma ya saba inaitwa Ready, ngoma ya nane inaitwa Gangster, ngoma ya tisa inaitwa Unfortunate, ngoma ya 10 inaitwa Boy Oh Boy, ngoma ya 11 inaitwa Forever, ngoma ya 12 ambayo ni ya kuzingatiwa sana inaitwa Free Fall ambayo ameifanya na J. Cole, ngoma ya 13 inaitwa Voice in the Head ameifanya pia na Interlude, ngoma ya 12 inaitwa Turn Me Up, ngoma ya 15 inaitwa Me and You, ngoma ya 16 inaitwa T Unit, ngoma ya 17 inaitwa You in My Face, ngoma ya 18 na ya mwisho inaitwa Hold On. Sasa kama unavyoona hiyo ndo cover ya album ya Born in the Wild ya kwake Tems ambayo itatoka June 7 mwaka 2024. So itakuwa ni album ya kwanza kabisa special kwa ajili ya msanii Tems kwa sababu hajawahi kutoa album nyingine, na hii inafanyika kwenye record label yake ya RCA Records. Sasa kupitia hii album pia tutaweza kuona uwezo mkubwa zaidi wa Tems, na itakuwa ni album yake ya kwanza kabisa kurekod katika career yake ya muziki tangu mwaka 2021. Kupitia hii list ya ngoma ambazo nimekutajia hapa, kwa kuguess tu, unadhani ngoma gani inaweza ikawa ina bamba zaidi kulingana na majina ambayo yamepatiwa kwenye hii list hapa? Niambie kwenye comment section. Niambie pia mpaka sasa hivi Tems ni ngoma gani ambayo imekukosha zaidi mpaka leo hii hapa tangu ameanza muziki wake. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usahau kunifollow.